Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa za Taasisi ya Jiolojia na Utafiti Tanzania GST inatuambia kwamba Tanzania tuna takribani critical minerals 24 kwenye utafiti ambao umefanywa na Taasisi ya Jiolojia na Madini Tanzania. Profesa amezungumza, lakini nafikiri tuwasaidiane kuelewa. Ukisoma hotuba nzima Mheshimiwa Waziri, ukurasa wa 14 ambao amezungumza yeye kwenye hotuba masuala ya madini, ukurasa wa 68 ambao amezungumza masuala ya madini kwenye mpango, ukurasa wa 24 amezungumza masuala ya madini kwenye mpango, hakuna kitu kinaitwa critical minerals. Kuna tofauti kati ya critical minerals na strategic minerals. Mheshimiwa Mwenyekiti, critical minerals ni madini muhimu. Strategic minerals ni madini ya kimkakati. Madini ya kimkakati manake ni kusaidia, madini yatusaidie kukuza uchumi. Madini ya kimkakati ndio tumeyazoea tangu mimi nasoma. Kuna gold, kuna tanzanite, kuna aluminium na madini mengine ya kawaida ambayo yanatusaidia kukuza uchumi. Dunia inazungumza mabadiliko ya tabia nchi. Wakati tunatoka kwenye muhamo wa nishati, energy transition, kutoka kwenye nishati ambazo ni nishati chafu kwenda kwenye nishati safi, tunategemea kuna soko kubwa la madini muhimu. Madini muhimu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni pamoja na graphite, lithium, helium, nickel, cobalt na mengine yako 24. Waheshimiwa wabunge waende kwenye website za masuala ya energy. Kuna International Energy Agency wana website yako, ukiangalia tu kwenye tablet yako unapata information nyingi sana. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa masikitiko yangu makubwa sana, kwanza sheria ya madini mwaka 2009 haizungumzi chochote kuhusiana na muhamo wa nishati, energy transition kuelekea kwenye critical minerals. Na ni well and good kwa sababu tunataka tupate pato la nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa Geological Survey of Tanzania, Tanzania ni ya tano kwa kuzalisha graphite, lakini ina reserve ya tani milioni 18 ya graphite kwenye ardhi. Na naomba niwaambie kwamba GST haina teknolojia ambayo ingetusaidia kujua zaidi. Kwa hiyo nina uhakika kabisa kuna uwezekano mkubwa sana hiki tunachokisema inawezekana Tanzania ni ya kwanza kwenye dunia kwa sababu hatuna teknolojia. Kwa hiyo teknolojia yetu ya kawaida tu imesababisha tujue kwamba kuna tani milioni 18 kwenye ardhi. Sasa hapo hatujazungumza nickel, hatujazungumza rare earth minerals kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi iPhone, waheshimiwa na iPhone hapa. iPhone zinatengenezwa na aina ya madini ambayo ni critical, yanaitwa rare earth elements. iPhone zimetengenezwa. Lakini pia muhamu wa nishati unasababisha tuende kwenye nishati ya jua, tuende kwenye nishati ya upepo. Hizo critical minerals 24 nilizosema Tanzania zipo kwa mujibu wa GST zinatusaidia kutengeneza solar panels, zinatusaidia kutengeneza wind turbines. Kiingereza hapo kidogo, lakini sasa hatuna Kiswahili chake. Mitambo ya kuzalisha umeme wa jua, mitambo ya kuzalisha umeme wa upepo, lakini pia dunia inazungumza electric cars. Kuna madini ambayo yanatengeneza electric cars batteries. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tuache kuzungumza kuhusu gold.
Asante, asante, asante. Kengele ya pili.